Naam, ni katika miisho ya wiki, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha kujifunza Biblia. Naam, natumai umekuwa na wiki njema, wiki ambayo imekuwa na mbaraka wa kipekee kwako, na Mungu amekulinda hata amekupa nafasi ya kukutana tena katika siku hii ya Ijumaa. Na kwa niaba ya timu hii nzima pamoja na huenda na fundi mitambo ambao huwezi kumuona hapo, tunakutakia Sabato njema katika masaa haya matakatifu.
Amen.
Niwakaribishe ndugu zangu hapa. Tumekuwa na wiki ambayo tumekuwa tunajifunza kitabu hichi cha Marko sura ya 5, sura ya 6, na tulianza kuiangalia sura ya 4 hapo mwanzoni, na tumejifunza mambo mengi. Kichwa cha somo kilikuwa kinasema miujiza katika eneo la ziwa, na yapo mambo mengi ambayo tumeangalia katika wiki hii. Natamani tuingie hapo tujaribu kuangalia wiki hii tumepata nini, lakini kabla ya yote, ndugu Julius, karibu kwa ajili ya ombi.
Basi tuombe. Asante Yesu kwa kuwa pamoja nasi kwa wiki nzima. Leo tena tupo hapa kujifunza. Tafadhali ukatufundishe kwa jina la Yesu, amen.
Amina. Labda naanza hapo hapo kwa Julius. Somo la wiki hii, kipi ambacho unaweza ukatamani kuzungumza kwa kina zaidi kukazia?
Asante mwenyekiti. Kwa kweli somo la wiki hii limenibariki kwamba kwa kweli Yesu yupo tayari kutusaidia katika kila changamoto ambayo tunapitia maishani. Tunapopitia changamoto, ili mradi tu yeye ndo alitutuma nifuate au nenda, basi yupo pamoja nasi kutusaidia. Tunaona kwamba kuna wakati tunahitaji kuwa huru kwa sababu tumefungwa katika utumwa fulani. Wakati fulani inaweza ikawa uraibu. Lakini kama Yesu alipomfungua yule aliyeshikwa na mapepo 5,000 au 6,000, kwa kweli Yesu ana nguvu hiyo pia, kama tu tukiita kama yule mtu alivyoita. Ijapokuwa hayo tunaweza tusiite inavyopaswa, lakini Yesu anasikia na atatusaidia. Ikiwa wakati fulani tutafikia changamoto ambazo jamii ambayo imetuzunguka itatuona kama ni ajabu kwenda kumfuata Yesu kutusaidia, tukimfuata atatusaidia. Yairo alifanya hilo jambo na akapata msaada. Lakini ninajifunza sana pia kwa huyu mama ambaye amevuja damu kwa miaka 12, na anasema, Bwana, mimi nitamfuata tu hivyo hivyo, kwa sababu aliamini. Yesu anasema imani yako imekuponya. Unajua wakati wote Yesu alipofanya muujiza wote alisema imani yako imekuponya. Hata katika nchi yake Nazareti hakufanya jambo, hakufanya miujiza mingi kwa sababu watu hawakuwa na imani. Kumbe wakati fulani tunaweza tusiwe tumemruhusu Yesu afanye kazi ndani yetu kwa sababu hatujamwamini, na ni watu wa nyumbani kwake, au niseme watu wanaoitwa kwa jina lake. Okay, niseme tu shortly, wanaweza wakawa wanaitwa Waadventista. Hiyo nimetoa mfano. Wanaweza wakawa wanaitwa Waadventista. Lakini kwa sababu hawajampokea Yesu kwa imani, basi wanaweza wakawa ni wanapita tu kumgusagusa, lakini hawana mguso wa imani, na hivyo mambo yasitendeke katika maisha yao. Lakini kama tu tukienda kwa huyu ambaye anatatua matatizo yetu, kwa kweli hatatuacha, atatusaidia. Asante mwenyekiti.
Nabarikiwa. Dada Gwanto, karibu.
Mimi naweza nikasema kuna kitu ambacho tumekiona hapa. Nadhani kuna umuhimu wa ile kujua kwamba, yani kuwa na tafsiri ile Alhamisi anasema kwamba inabidi kuna umuhimu gani wa kujua usahihi wa unabii, kwamba hawa watu walikuwa wanaishi na unabii kwamba atakuja Masihi ambaye atawakomboa. Wenyewe walitengeneza perception gani? Na hata sisi in such a way tunaishi kwa nanili, tunaishi tuna unabii ambao tunategemea kwamba Yesu atarudi mara ya pili. Tunaishi, yani tumeuchukuliaje unabii? Unajua sasa hivi mhubiri anaweza akahubiri hapo kwamba oh, sijui utakuwa mrefu, utakuwa unacheza na simba, utakuwa unafanyaje? Una nini? Bahari ya kioo, unajua yani mambo yote hayo mazuri, yani hizo tafsiri zetu zina impact gani? Yani zinatuweka sawa au zinatupeleka sivyo tena kwenye haya mambo ya vitu ambavyo tunavitarajia kwa Yesu. Na pia Yesu kama Yesu mwana wa Mungu, na pia Mungu tunamchukuliaje kwamba ye ni nani kwetu maishani kwetu? Kwa sababu unajua watu mtu anakuambia Unajua kuna wale watu wanakuuliza umeokoka au mara nyingi ni umeokoka.
Umeokoka.
Sasa umeokoka, Mungu umeokoka na nini? Au hii kama anavyosema kwenye haya maswali ya kujadili ya Ijumaa hapa nakuuliza, ikiwa mtu angekuuliza Yesu amekuweka huru dhidi ya nini, wewe ungejibu nini? Kwamba umewekwa huru dhidi ya nini? Maana unajua kitu kikubwa ambacho tunaulizana kama watu ambao ni watu ambao tunamwamini Mungu, kwamba yani kuna ile kwamba umekombolewa, umeokoka, kwamba Yesu amekutoa kwenye situation fulani, amekuweka kwenye wokovu. Hasa huo wokovu amekuokoa, amekuokoa na nini? Maana haya maswali ni muhimu kujiuliza. Na pia Yesu ni nani kwetu? Tunaona watu walikuwa wanatarajia kwamba Yesu atakuja kupindua, yani kuleta upinduzi, kwamba mambo atayaweka sawa, sio kama yalivyo sasa hivi. Yani nadhani ndo kitu kama hicho walikuwa wanaambiana kwamba mambo hayatakuwa kama sasa hivi. Watu kunakuwa na shida shida, kunakuwa na maombolezo, kunakuwa na nini, njaa, dhiki, hakutakuwepo na vyote hivyo.
Hamna kulipishwa kodi.
Hamna hivyo mambo kama hayo. Sisi tunamchukuliaje Mungu? Tunamchukuliaje huyu Mungu ambaye tunamwabudu kila siku na hata kila Jumamosi na tunayemsoma katika Biblia, tunamchukuliaje? Maana kwa sasa hivi tunaona watu wengi sana wanafuata miujiza, wanapenda kwamba wakisikia kwamba kuna mtu kule ana mafuta ya upako au labda anaombea watu, anafanyaje, huko ndiko tunakokimbilia. Je, tunatafuta nini? Yani tunakuwa tuna target nini moyoni mwetu? Inabadilisha taswira gani kuhusu Mungu katika maisha yetu? Labda tusome kwenye hiyo Ufunuo 13 mstari wa 14 ambayo inatoa onyo hapo.
Nisome Ufunuo 13:13 na 14.
Nisome.
Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Akawaambia wakaao duniani juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Amina. Sasa tunaona katika unabii ambao tunaishi sisi sasa katika kuelekea mwisho, tunaona matukio kama haya, tuko kwenye hatari ya kuangukia kwamba tunategemea miujiza, tunaamini miujiza, lakini sasa tunaona tu yuko tayari adui kuweka hiyo miujiza mbele yetu ili tu atuchukue imani zetu. Na yeye tunaona kama tulivyoona kwenye ile lesoni iliyopita kwamba yeye ndo analenga ibada zetu, zile devotion zetu ambazo tunaziweka kwa Mungu, anataka azipate yeye. Na tunaona hata Yesu mwenyewe alimjaribu kwa namna hiyo. Ndio maana akamwambia imeandikwa unini usi nini mwabudu Yesu na kumtukuza, kitu kama hicho, kwamba alikataa kumsujudia pale alipomwambia kwamba atampa kila kitu. Kwa hiyo inabidi tuweke taswira yetu sawa kwa Mungu, kwamba tunamuonaje Mungu na yeye ni nani kwetu, tusije tukapoteza taswira na tusipoteze imani yetu kama hawa wanafunzi walivyokuwa wanamshangaa Mungu na pia hata hawa watu wa Nazareti.
Naam, barikiwa sana mpenzi mtazamaji, tumefikia miisho katika masomo haya. Naam, jambo moja ambalo naweza nikalizungumza ni hili. Usiishi dini kwa mazoea, kwa sababu tu huenda baba yako, huenda mama yako, huenda hata babu yako alikuwa anaijua imani, haimaanishi kwamba imani hiyo unayo wewe. Ni lazima ujifunze. Lakini zaidi ya hapo, hebu tuangalie jambo hili moja kwa umuhimu. Yesu anaenda kumponya binti wa mkuu wa sinagogi. Hawa watu ambao huenda walikuwa wanampinga sana katika kazi yake, huenda angetumia fursa hii kuambia, kwa kuwa nyie mnanipinga, basi na mimi siwezi nikawasaidia na kuwaponya. Lakini haiwi hivyo. Hii inatuambia nini? Huenda tuna viongozi ambao wako juu yetu, ambao huenda mara nyingi tunakinzana nao, lakini hii haitunyimi nafasi ya kufungua nuru ambayo tunayo kwao, tunayo sisi kwao. Lakini pia ni jinsi mtazamo ambao tutakuwa nao juu ya viongozi ambao tunao, ni jambo la muhimu na ni jambo la kuzingatia. Na mnimisho ya somo hili, miujiza katika eneo la ziwa. Huenda umejifunza mambo mengi, huenda umepata mambo mengi, na natumai kwamba somo la wiki hii limekuwa la mbaraka kipekee kwako. Nikualike tu katika sabato ambayo tayari tumeshaianza na huenda tunaanza ibada masaa machache yajayo. Na kama huenda upo Arusha, karibu katika kanisa la Sakina. Naam, tunapatikana barabara ya kuelekea Ngaramtoni, utashuka tu Haisi, utakushusha hapo, utawaelekeza ni kituo kinafahamika kama Getini, na baada ya hapo utashushwa hapo, utakutana na kibao ambacho kitakuelekeza moja kwa moja hadi hapa kanisani. Lakini huenda usipate nafasi hiyo, Unaweza ukatembelea na channel zetu za YouTube. Tunakuwa na mahubiri, masomo, mafundisho makuu katika siku hii ya Sabato ambayo imeanza katika masaa hayo. Naam, itakuwa ni kuanzia mida ya saa 6 hivi nadhani ndio mahubiri huenda yanarushwa kuanzia mida ya saa 4, saa 5 hapo. Unaweza ukaingia katika YouTube channel ya Sakina kuweza kupata mafundisho ya neno la Mungu. Natumai somo hili limekuwa la mbaraka, tunazidi kubarikiwa tunapojiandaa na somo linalokuja la wiki inayokuja. Bwana akubariki, na tunapohitimisha tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya kutembea nasi katika wiki hii nzima. Kristo, tumejifunza safari yako ukiwa unafanya mafundisho yako pembeni ya ziwa. Yapo mambo mengi ambayo tumeweza kujifunza, swala la imani, swala la kuelewa wewe zaidi na mifano ambayo uliitumia. Zidi kutuongoza katika kufahamu kweli yako na kweli yako ikazidi kutuweka huru. Tunaomba hayo machache tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi sote, huenda na watazamaji wetu, kwa jina lake Yesu, amen.